Ile bidada yuko rodi rodi anauza machungwa. Kuna binti mmoja akawa anashuka kutoka kwenye Uber. Ile bidada anashuka chini, wallet yake, pochi ya mtoto wa kike ikaanguka chini. Bidada muuza machungwa na mtoto wake mgongoni akaona, dada samani, umeangusha pochi yako. Akaiokota pochi anampa yule bidada. Hakufanya chochote zaidi, ni aliiokota tu akampa. Ile pochi ilikuwa imefunguka. Bidada kuifungua moja kwa moja akamwita dada samani. Bidada anageuka, anajua labda anaambiwa asante. Maskini wao anawaza labda anaweza akapewa chochote. Anaambiwa mbona dola zangu umezichukua? Binti anasema dola? Kulikuwa kuna dola humu. Mpenzi wangu ametoka kunipa dola hapa kwa ajili ya matumizi yangu. Kwani umezichukua? Lakini binti anasema hamna, mimi nimeokota tu hapo pochi nakupa, sijachukua kitu chochote, akia nani kabisa, siwezi kuongopa. We, kalikuwa ni kamzozo. Bidada akashika dude la machungwa ile sijui sinia, kamwaga machungwa. Sasa machungwa amemkosea nini? Akamwaga machungwa ya dada wa watu. Hajui yale machungwa anamaanisha nini kwenye maisha ya huyu binti. Kayamwaga chini na bado kamuita mlinzi, kamwambia mlinzi adinde na huyu binti hapa mpaka yeye atakapotoa tamko ndo aondoke, au mpaka pale atakapoamua kurudisha pesa ndo aondoke. Bidada na machungwa yake chini na mtoto wake mgongoni, sinia mkononi, kakamatwa mkono na mlinzi, kawekwa hapo muda mrefu kweli. Binti anamwambia mlinzi, niruhusu walau niondoke, mwanangu njaa inamuuma, muda si mrefu ataanza kulia, nimesimama muda mrefu sana na hapa na mtoto mgongoni. Mlinzi anasema sasa mimi shida yangu nini? Dadangu wewe unashindwa kuwa mwaminifu, vitu vidogo unaiba vitu vya watu. Sasa usingeiba hizo hela, matatizo yote angekukuta. Usingekuwa umeondoka kutaka kututia na ubaya tu hapa. Tuonekane sisi hatujui kulea, tuonekane kama hatuhurumii wanawake wenye watoto. Bidada anasema lakini sijachukua chochote. Laiti ningekuwa nimechukua chochote, hakuna namna yoyote mimi ningeendelea kubisha. Sasa ningebisha ili nisaidie nini? Muda si mrefu kuna mwamba mmoja alikuwa anapita hapa, akamkuta bidada amesimamishwa na mlinzi. Mwamba akataka kujua nini kinaendelea, mbona mizozo mizozo vipi? Huyu bwana amemwibia mkeo wallet ilikuwa na hela, ndo mkeo tena akamgandisha hapa, unamjua tena bosi alivyo. Yule bidada ni mpenzi wa huyu, kwa hiyo wote ni mabosi ndo wanaingia huko ofisini. Bidada alivyotoa maelezo yake, mwamba akaona bidada maelezo amenyooka na ana mtoto mgongoni, si vyema, hebu mwache aondoke. Akamruhusu binti aondoke. Mwamba akaingia ndani, mlinzi akaona basi tutajuana na mkeo huko, maana mambo yashakuwa mengi. Bidada anakuja huku nyumbani mbio mbio, mtoto njaa inamuuma, apambane haraka haraka, ikiwezekana amnyweshe hata mtoto uji, maana alisimama muda mrefu sana. Anamsimulia mwenzie kilichomkuta, mwenzake anasema yani haya maisha, siku ambayo unataka ujikwamue kiuchumi ndio unaenda kujifungia, unaenda kabisa kujichimbia shimo, uzame kabisa kwenye umaskini. Binti anasema yani wewe acha, yani nimeona kukaa na mtoto hapa nyumbani hakuna chochote nitakachokifanya, nitakuja kufa na mwanangu. Naamua niende nikapambane nipate hela yangu ya halali, sitaki kutegemea hela za wanaume, nisitegemea wanaume, ishanitia mimba, wamenikimbia hapa. Binti anambia ndo ya Mungu hayo. Bidada kiukweli aliumia sana, na yale machungu alikuwa anamaanisha kila kitu kwenye maisha yake, ndo ugali moto wake. Anarudi nyumbani, anakuja kumfokea mpenzi wake, kwa nini alimruhusu bidada aondoke wakati bidada ndo kamuibia. Mchizi akasema lakini mimi nilivyomuona yule bidada nikamuona kama hana hatia, mimi sijaona kama amekuibia bwana. Kwani shida nini? Zile hela ulizonipa asubuhi, jamaa akamwambia sio kesi, si nilikupa mimi, nitakupa zingine, nidai mimi hilo deni namlipia, msamee dada wa watu. Hilo likawa limepita, wanawake wakiambiwa wanapewa hela tena ni wanafurahia tu. Dereva wa Uber akarudi jioni yake kuja kuleta pesa, anasema jana nilimbeba mkeo kumpeleka ofisini, nimefika nyumbani naangalia kwenye gari yangu nikazikuta hizi pesa. Na bila shaka alikuwa ni yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa amekaa hapa mbele na pochi yake alikuwa ameishika. Jamaa kauliza ni dola? Ni dola. Basi hizo ni za kwake, na zileta kweli kizaazaa. Mchizi akazichukua zile dola akaingia nazo ndani, alafu alivyofika akampa mkewe vile vile kama alivyompa jana. Mwanamke akasema asante, nashukuru kwa sababu usingenipa hizi zilikuwa zinanitoa roho. Jamaa akamwambia wewe wasema, lakini ulimtuhumu dada wa watu kuwa amekuibia, ukamsimamisha juani muda mrefu na mtoto wake. Yule dada hakukuibia. Mtu wa Uber ndo karudisha hizi pesa, kasema jana ulizisahau kwenye gari. Bidada alijisikia vibaya alichomfanyia yule dada, kuyamwaga yale machungwa, kumsimamisha, amemdhalilisha. Da, bidada alikosa amani kinoma. Yaani kiukweli ilimkata. Huyu huku tayari msingi ushakata, Yaani biashara ya maskini kupata hasara nje nje kuliko faida. Yaani lolote weza likatokea, hata chizi akakupiga tu na vitumbua vyako vikamwagika, afu utajua ukamwombe nani hela. Maskini karudi nyumbani tena, kazi hana tena, msingi umekata ndani ya siku moja, hela kununua hata kipande cha chungwa hana. Kazi imebaki moja, acheze na mtoto nyumbani. Chezeni ya kunyonya maziwa yaishe, wewe mwenyewe utanyonya nini na pesa ya kula hauna. Mwenzake ikabidi atoke aende akafosifosi aungeunge, aone kama atapata kazi, maana du humu geto anatoka mmoja, mwingine anabaki, mwingine anatoka, waende wakafosi wapate kazi. Leo huyu tajiri akiwa yuko hapa jojo, mlinzi anamfuata kuja kumwambia bosi, samahani sana, nilichokifanya jana mimi sikukusudia kumwacha yule dada aondoke, ila mume wako ndo aloniambia mimi nimwache aondoke. Yaani hapa mimi nilikuwa naogopa kweli, usije ukanichukulia tofauti. Bidada akamwambia, ukimuona yule dada anapita sehemu yoyote, hebu mchukue mlete kwangu. Hakujua inamaanisha nini, lakini bidada yuko nyumbani, yeye na mtoto wake, kazi ni moja, lakini leo mtoto alikuwa anaumwa. Mtoto anatetemeka kiti kiti na pesa hana, msingi wa machungwa ulikata, yuko njiani na katoto anakimbia aende hospitali, mara anapigiwa honi. Ile kugeuka ni nani? Ni mwamba kwenye gari. Bidada akaeleza matatizo yake, nampeleka mwanangu hospitali, sijui amekuaje, mimi sielewi, naona anafanya fanya hivi miguu na mikono. Jamaa akamwambia basi ingia kwenye gari tuondoke. Akaingia kwenye gari chapu. Jamaa alimuona bidada akamjua, ndio yule wa jana aloruhusu aondoke. Akamsubiri na akalipia bili yote ya mtoto akatibiwa. Wakati anatoka bidada akashukuru kweli, kaka nashukuru, yaani nisingekuona wewe sijui ingekuwaje, yaani sijui nini kingetokea. Jamaa akamwambia usiwe na shaka, Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Yaani ukiwa ni mtu mwenye subira, basi Mungu yuko pamoja na wewe, na hakika juu ya hicho unachosubiri atakupa. Tuingie kwenye gari tuondoke. Wakaingia kwenye gari, akamsindikiza kwenda kwake. Alivyorudi nyumbani, mwanamke wake akamwambia, bado najiona na hatia kweli, yaani najiona sina raha, sina amani, najisikia vibaya nilichomfanyia yule dada jana. Unajua nilimwagia machungwa yake, natamani hata nimuone nimlipe fidia. Mwamba akamwambia, leo nimekutana na huyo bidada. We usiniambie. Ndiyo, nimekutana naye njiani, mtoto wake anaumwa, hana hata mia, anampeleka mtoto hospitali, nikamsaidia mtoto akatibiwa hivyo. Kwa hiyo usijali, wema uliotamani kuutenda kwake leo mimi nimeutenda, nimelipa deni, kuwa na amani. Mwanamke akafurahi. Bidada anakuja kusimulia wema aliotendewa na yule mwamba ambaye jana aliruhusu bidada aondoke nyumbani baada ya kusimamishwa na mkewe jua kali muda mrefu. Bidada amekaa na mtoto wake, mapambano, heka heka, mambo ni mengi, muda ni mchache. Leo tena akakutana na yule alomwagia machungwa. We alivyomuona alitaka kukimbia, akamwambia taratibu, ngoja. Akamwambia mimi bwana dada sitaki matatizo na wewe. Mimi nilikwambia sijachukua hela zako. Kwa nini lakini? Akamwambia sio hizo. Samahani, samahani. Pole sana. Mume wangu aliniambia jana mwanao alikuwa anaumwa. Vipi mwanao anaendeleaje? Sasa vipi na hii jua kali na machungwa? Jana alivyosaidiwa na mwamba alipata pesa, bidada akaona amepata msingi wa machungwa tena arudi rodi rodi. Akaambiwa mbona jua ni kali na mtoto anaumwa, hebu turudi nyumbani kwako tukazungumze. Bidada akamchukua mpaka geto kwake, alivyomrudisha hapa geto kwake, huu bidada akayaona mazingira yake. Kabla hujamfanyia mtu ubaya kwa kuwa humjui, basi ujue siku ukija kumjua vizuri inaweza ikaja kukuumiza sana. Bidada aliumia kinoma alichomfanyia huyu binti, na akajua yale machungwa kichwani yalikuwa yanamaanisha nini. Ni uchumi wa mtu unaumwaga chini, unamwaga utajiri wa mtu. Mtu anaamini atatoboa, wewe unamwaga tobo la mtu. Bidada alimuomba sana msamaha na akampa pesa. Akamwambia hii itakusaidia siku mbili tatu. Bidada alitoa macho kweli, kwa sababu pesa aliopewa kibongobongo ni kama amepewa 300,000 hivi. Akaona 300,000 mbona hela nyingi hivyo? Akaambia usijali, si kwa lolote, ila nakupa tu ili ikusaidie walau siku mbili tatu kwa ajili ya mtoto. Muda huo huo bidada anapigiwa simu, anasema ofa watakayotoa wao ni 250,000 tu. Uwezo wa kutoa 300,000 kwa beki tatu itakuwa ni ngumu, ila 250,000 kwa mwezi watatoa, kama hataki basi. Alivyoikata simu bidada akamwambia mbona sijaelewa hiyo kazi, mbona kama mimi naiweza? Mimi natafuta kazi hapa sielewi, niruhusiwe tu nije na mwanangu, napiga kazi vizuri na mwanangu sio msumbufu. Bidada aliomba hadi akataka kutoa machozi, akaambia utaweza? Ndio nitaweza. Akaambia basi usijali, ngoja niende niongee na mume wangu alafu nitakujulisha. Alivyokuja bidada akaja kuzungumza na mumewe na akamwambia anaomba hii kazi ya ndani humu apewe yule bidada, kwa sababu ameenda kwake, ameona mazingira anayoishi, mazingira ni magumu, majukumu ya yule mtoto. Wakimpa hii kazi anaona kama inaweza ikamsaidia ili apate sehemu ya kufanya kazi akiwa ametulia kivulini, maana anatembeza machungwa na mtoto jua kali, si vyema. Chizi akasema utaweza, mimi sina changamoto, wewe tu, wanawake nyewe ndo mnatakaga vitu afu baadaye mnaanza kuleta mapepe. Akaambiwa ye mwenyewe fresh fresh, akampigia simu binti na akamwambia kusanya vyako njoo na mtoto wako, mume wangu amekunjua. Bidada akakusanya nguo akamwaga mwenzake na akawa amefika hapa, familia ikampokea, akaonyeshwa majukumu yake, akaingia ndani ya nyumba. Sasa huyu mwamba ni mtu poa sana. Yaani huyu mwamba ni mtu peace. Kwa watoto ni mtu kama mimi kabisa. Alivyofika hapa, binti akiwa anasafisha, mtoto wako yuko wapi? Mtoto yuko ndani amelala hivi na hivi. Mwamba anamwambia mbona ni asubuhi sana unawahi? Yaani unawahi mapema kweli kufanya kazi? Nafanya kazi kawaida tu. Yaani hao wanashangaa namna binti anavyoamka saa 11 anafanya kazi anamaliza. Sasa akiwa anawatengea chakula, katoto kanalia huko, mwamba anaona aende akabebe katoto wakati huyu anafanya shughuli nyingine, maana muda katoto kanalia huko anapika inakuwa ni changamoto nyingine. Mwamba akawa ana play smart sana kwa aka katoto. Wakati mwingine anamruhusu mkewe tupakulie chakula, mwache huyu amwangalie mtoto. Binti anaenda kumwangalia mwanae huko amnyweshe uji, mwanamke anapakua chakula. Akaja kumsimulia ndugu yake, hao wana ni wanapoa sana. Oi, huyu mwanaume ni mtu safi, mke wake ni mtu safi. Yaani humu ndani mimi nimeingia kwa watu wasafi. Yaani hapa wasafi. Noma sana. Hawana mbambamba, hawana changamoto kabisa. Wana wamenyooka kweli yani. Dada anasema Mungu ndo hivyo. Yaani unajua unaweza ukazalishwa na lijanaume alafu likala kona, ila Mungu akaja kukusaidia akakuletea msaada, ukaja kukusaidia hata usiamini, hata kuliko ni baba lake. Binti akapigiwa simu na wazazi wake, kuna matatizo nyumbani. Binti inabidi aende kwa sababu mamake anaumwa, so lazima yeye awepo kule kuhakikisha anaisimamia afya ya mama yake, alafu atarudi. Anaenda wapi? Anaenda mkoani. Binti ni mtu wa Shinyanga, inabidi aondoke aende Shinyanga. Ikabidi amwache mwamba pamoja na dada wa kazi humu ndani na kale katoto. Mwamba alivyoona mke wake ameondoka, amebaki yeye na bidada na dada wa kazi na katoto, yeye ndo akawa baba wa kale katoto. Nakwambia ni muda wowote mwamba alikuwa akirudi, katoto kako wapi, kakaletea zawadi. Usiku wakati mwingine amelala, anasikia katoto kanalia huko, mama amechoka, amelala fofofo, anaenda anakabeba katoto, anakabembeleza, na katoto aka kalikuwa kana mahaba ya baba, akasituka katoto kakiwa kana baba, kanakuwa na mahaba ya baba. Kwa mwamba akikabeba kanatulia. Anaenda anakanywesha maziwa, anakalisha chakula, alafu anaenda analala nako kitandani, analala kanakuwa kamemlalia kifuani, kanatulia tuli kama ulivyokuwa mdogo unamlalia babako kifuani. Bidada akiamka anashangaa mtoto wake yuko wapi, anaanza kumtafuta, anamkuta bosi kalala naye kifuani, hana pressure, ndo kwanza anakabembeleza na yeye inabidi tena akabebe. Yani da, binti anaona oh, ese huyu mwamba ni mtu safi, bosi basi nikusaidia. Akamwambia usijali, kuwa na amani mshikaji wangu, nikimshika sunona anavyotulia. Mwamba akitaka kwenda kazini anampa binti mtoto, majukumu mengine yaendelee. Akirudi katoto kanalia hivyo hivyo anakabeba. Mwamba akawa na play party kama ndo baba wa huyu mtoto humu ndani, kila hatua dua yeye na aka katoto. Na akamuuliza siku moja binti stori ya baba wa aka katoto, baba yuko wapi? Mbona na katoto mgongoni mama singomaza, changamoto iko wapi? Mdomo ulikuponza ama? Binti akasema hata sio mdomo uliponza kichwa, ila tu nilivyopigwa kichwa. Mwamba akasema hii haipo, akaikataa, akaikimbia, akaniacha mimi mwenyewe nahangaika. Kwa kuwa nilimpenda sana na niliwekeza kila kitu, sikutaka hata kusikia hata kuambiwa, ila hiki ndo alichonitenda, ila akawa ameniachia mbegu zilizoenda kusababisha toto ili hapo unavyoliona, kichwa kibaya kama cha baba yake, ninalo nahangaika nalo, lakini toto langu nitalipeleka wapi? Jamaa akamwambia usijali, wakati mwingine ni Mungu tu, mengi yanatokea kwenye maisha, ni mipango ya Mungu, yaache mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bidada anaona sio kesi, alhamdulillah nimepata hapa, naweza nikapambana nikafanya maisha mengine. Mwamba alikuwa na huyu mtoto ukaribu na bidada na mwamba, kwa sababu ya mtoto ulikuwa ni mkubwa, mpaka mwamba akafikia hatua anacheza karata na binti, mtoto akilala, wakiamka asubuhi anamletea pamba, anamwambia waanze kufanya mazoezi, wakaanza kufanya mazoezi. Yaani kama sio mtu na dada wa kazi, ni kama mtu na mkewe na mtoto wao ndani. Paka katoka panya anatawala huyo.
Yaani panya analamba mpaka mikate na Blue Band alafu anaacha, wewe unakuja kumalizia asubuhi. Binti, yaliyoendelea humu ndani ni baba kucheza na mtoto na mama. Leo akafumwa. Baba akamweka mtoto kichwani, mama anamkimbilia, wanakimbia wanacheza na mtoto. Mwenye mume karudi, akalikuta lile picha akaona we, naijua hiyo, sitoruhusu. Sasa alikuwa ni mtupisi, ila hili picha alivyolikuta humu ndani, binti akageuka sio mtupisi tena, akageuka kuwa kipisi cha mtu. We, alikuwa mbogo, alikuwa mbogo, akaanza kutaka kukata utepe, maana anaongea na mume wake, katoto kanalia, mwanaume anakatisha mazungumzo, anaenda kukabeba katoto, anakuja kukabembeleza hapa. Yaani yeye ndo anajiona baba. Mwanamke akaona inawezekana vipi? Yaani tunazungumza, anaenda kubeba huyo mtoto namleta, akamwambia hamna, huyu ni rafiki yangu, mshikaji wangu huyu bwana. Hebu acha bwana. Hebu tuendelee na story kama tunaweza tukaendelea, hakuna shida yoyote. Ila mwanamke alimaindi kinoma. Katikati ya mazungumzo, hauna hamna mimi, nimerudi hujanimisi, unakimbizana tu na hili toto, kwani ni toto lako? Asubuhi kumekucha, anashangaa dada wa kazi na mumewe wincha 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 wincha. Ndo hatua mlofikia. Yaani mpaka dada wa kazi unaenda jogi, dada wa kazi unaenda gym. Wewe huwezi kuwa dada wa kazi humu ndani. Mwanamke akaona mambo yatakuwa mengi, maana aka katoto kanataka katuchanganye. Alimuita binti akamwambia, nisikilize binti, wakati unatanua miguu huko unapigwa kichwa, watu wanatapikia ndani, sisi hatukuwepo, mume wangu hakuwepo, huyu mtoto sina babake. Yaani kutaka kwanza kumfanya mume wangu kama babake na huyu mtoto Kwa nini? Ili weje? Nisikilize, kuanzia leo naomba muweke mbali mtoto wako na mume wangu. Tena hata akimshika mlee mtoto wako mwenyewe, nitakufukuza humu ndani kama ukishindwa. Binti akaona vya kufukuzana tena, hata usijali, mtoto ni wa kwangu, hajanishinda. Shobo tu za mumeo. Binti akaanza kukomana mtoto wake. Mwamba anarudi kutoka kazini, anataka kumchukua mtoto. Bidada akajidai, haha bosi anakunywa uji, alikuwa na njaa. Katoto kanarusha miguu wako, kanamtaka mwamba, lakini binti akakaza. Ameshapewa mwongozo tena aje avunje hapa tena mambo yawe mengi. Mwamba usiku anasikia katoto kanalia, anataka kuja kugonga mlango akachukue katoto, lakini anajizuia mlangoni, anarudi chumbani kwa mke wake. Kuna vitu anaanza kuhisi kama vinaweza vikawa haviko sawa, maana akamuuliza binti, vipi, mbona kama unanikwepa kwepa, yani vipi, mtoto yuko wapi? Hebu nenda ukamlete mtoto hapa. Binti, usijali, niko naye huku. Sasa umemwachaje mwenyewe ndani? Ngoja nikamchukue. Usijali bosi, mimi hapa na Mwamba kapitiliza, kaenda kumchukua mtoto. Mwanamke amekunja huyo, amenuna huyo. Mwamba akarudi na katoto muda wote. Akarudi kuja kumwambia shoga yake, ndugu yangu, aka katoto kanataka kunitia kizaazaa kule. Bosi sikakapenda muda wote kama katoto kake, muda wote yuko karibu nako. Mke wa bosi sikamaindi. Kwa hiyo yani aka katoto sasa hivi mle kananipa hey hey. Mume wa bosi akikashika, mke wake ananuna, hataki kumwambia mumewe, hawezi. Kwa hiyo sasa ananitolea macho mimi, mumewe akiondoka mimi ndo nabaki kikangoni. Yaani hata sijui tena nifanyaje. Jamani. Yaani watu bwana, watu wema nao. Kidogo tu mambo yashakuwa mengi. Bosi hakukoma utaratibu wake. Akitoka kazini, cha kwanza ni katoto, zawadi ameleta, anampa mke wake. Yuko juu gorofani, anaona kila kitu, anaona yes, hivi ndivyo mnavyofanya, hamtatoboa. Mwanamke akaanza kumtengenezea binti setup za wizi, aonekane yeye ni mwizi. Leo zikawa zinatafutwa pesa, hazionekani ni wapi zilipowekwa, kumbe mwanamke ndo kazificha ili aonekane binti ndo ameiba. Mwamba alizitafuta zile pesa kuziona, akatoka mpaka kuja kumuuliza binti, kuna pesa niliweka juu ya drawer wakati unasafisha chumbani kwangu haukuziona? Binti akasema kama ziko juu ya drawer zitakuwepo, labda uende uangalie. Jamaa anasema sizioni, ndio maana nimekuja kukuuliza. Binti akasema light, kama ningeziona hata sidhani kama ningezihamisha, na hata kama ningekuwa nimezihamisha basi kwa lengo la kuzitunza lazima tu ningekwambia, unanijua vizuri, nisingeweza kufanya kitu kama hicho. Mwamba hakutaka kuiweka akili kwa binti kuwa ameziiba hizo hela, lakini aliona sio kesi, hebu ngoja aangalie namna gani yani anamfanya binti asijione kama ameiba. Yani kilichofanyika ni kwamba pesa alienda akazificha chini ya yule mtoto alipolala. Mwanaume alivyosikia mtoto analia, Na alijua kabisa toto likilia dume litaenda kumbeba. Likienda kumbeba tu litakutana na hizi hela na itaonekana binti alikuwa ameiba pesa, ameenda kuzificha kwenye mto. Mwamba alivyoenda kweli kumbeba mtoto wakati analia, akakutana na zile pesa ambazo zilikuwa zinatafutwa humu ndani hazionekani. Mchizi alizishika huku akiwa amekunja kweli. Akamwita mkewe akamwambia, hizi pesa nimezikuta kitandani kwa huyu binti. Binti alivyoitwa akaulizwa, hizi pesa zimefikaje kitandani kwake na ilikuwaje? Binti haelewi chochote, maskini ya Mungu, wala hata hajabeba. Alijieleza kweli, bosi, unanijua, umekaa na mimi humu, sidhani kama naweza nikafanya kitu kama hicho. Mwanamke anamwambia, umeona binti ni mwizi, bado unamwangalia hivi, huyu mwizi bado unaendelea kumfikiria kwa humu ndani, unataka mpaka aje atuibie nafsi hapa ndio ujue kuwa huyu mtu ni mwizi? Aondoke tu, atimuliwe, aondoke. Mwanaume akasema taratibu, kwa nini tumtimue? Kwa nini aondoke? Hebu taratibu, hatuna sababu yoyote ya kufika huko. Relax mke wangu, tutazungumza naye, tutamkanya. We, mwanamke alikuja kumletea noma binti kwa sababu binti ni mwizi, inabidi aondoke, atoke humu ndani kabisa. Mwanamke anafanya hivi ili binti atoke humu ndani kwa sababu tayari ameshajua kuna tatizo. Mwanaume anampenda sana mtoto wake na huyu binti kama yeye ndo baba wa huyu mtoto. Na tayari huyu dada wa kazi ameshajua huyu mwanamke sababu inayomsababisha amtoe humu ndani ni ile ya mtoto, kwa sababu si alishamkanya, alafu mwanaume wake kila akiambiwa ameshindwa kuelewa. Shida ndo ilipokuja hapo, na hapo ndipo mambo yalipokuwa mengi. Binti kuna muda anawaza sijui aondoke, sijui abaki, sijui afanyeje. Kuna siku akaona sio kesi, kuepusha mambo kuwa mengi ni bora tu asepe. Binti baada ya kuona huenda hapa mambo yatakuwa mengi zaidi, mwanamke amegoma, ikabidi tu amkusanye mwanae aondoke. Ya nini malumbano? Ya nini maneno? Kama ipo ipo tu. Mwamba akampigia simu binti akamwambia, najua umeondoka kwa sababu ya kelele za mke wangu, lakini nimekutumia kama milioni hapo. Hiyo milioni ikusaidie ufanye chochote, tafuta tu biashara yote inayoeleweka uanze kufanya. Ukikwama simu ziite. Binti alishukuru kinoma. Leo Mwamba akawa amemchukua mshikaji wake, amekuja naye nyumbani kwake, ni mwanaye alikuwa amesafiri kwa muda mrefu sana. Alivyokuja naye mpaka nyumbani, stori, maongezi za siku nyingi, mambo amekuwa mengi sana. Leo akiwa yupo na mwanaye wanazunguka, huyo mshikaji wake wanatembea, akamwona yule bidada na mtoto, ikabidi asimamishe gari. Alivyosimamisha gari akawa anamjulia hali mtoto, anaendeleaje, vipi, alianzisha biashara, biashara inaendaje. Ghafla mshikaji wake naye akatoka kwenye gari anasogea. Alivyosogea, walivyotizamana, oya, alitaka kulia bwana. Kumbe ukweli ni kwamba huyu mshikaji ndo baba wa huyu mtoto. Ndo Mwamba alotapikia ndani akashindwa kupiga deki akatembea. Oya, bidada alikumbuka mbali alivyompenda huyu fala na huyu fala alivyomtolea mbavuni. Ndo wewe mpuuzi wewe. Unajua ilikuwa mchizi haelewi ni vipi, kwani ni nini? Akafunguka bidada, huyu ndo baba huyu mtoto. Ndo wewe. Kumbe ni mshikaji wake. Mtoto alokuwa akimsaidia ni mtoto wa mshikaji wake. Mungu huyu anakutanisha watu, ya unatoa msaada kwa jitu unajua ni jitu lisilojulikana, baadaye unakuja kujua kumbe linajulikana, ni jitu lenu kabisa, ni ndugu lako. Mwamba alimind sana mchezi. Unamwachaje mwanamke ana mtoto? Unamwachaje mwanamke anakuambia na mimba yake? Hivi vipi mzee? Vipi kama ungeenda huko ukashikwa bega ikapotea? Urithi wako angekuwa nao nani sasa? Unaacha watu ambao wangeweza kukusaidia wewe kesho. Mambo yalikuwa ni mengi, muda ulikuwa ni mchache. Walifokeana kinoma. Sasa huyu mwanamke naye amekuja na story ya kwamba ana mimba humu ndani. Mimba yake ikawa haijaliwi sana. Yaani Mwamba alivyoambiwa mwanamke ana mimba ni kama kuishobokea hiyo mimba kabisa. Sasa leo baada ya kusikia zile kelele za huyu ndo baba yule mtoto, na yeye ikamuuma, akaja akamlamba Mwamba kofi. Alivyompiga kofi akamwambia, we vipi? Kukumbe umenitumia, umemtia mimba. Sasa huyu ni mshikaji wake, lakini Mwamba kumbe anamla mpaka mkewe. Yaani hata huyu mwanamke hiyo mimba alokuwa nayo sio ya mwanaume wake, ni mimba ya huyu mshikaji. Oi, Mwamba anarudi, walijua ametoka, kumbe yupo, alikuwa anasikiliza kinachozungumzika. Alivyorudi mwanamke anasema sio hivyo ulivyosema, alimkaba. Akaona sasa wewe sema tu mimi sipigi wanawake, ila ondokeni, hebu kaendeleeni na hiyo mimba yenu. Na ulivyoniambia una hiyo mimba sijui nini, nilijua. Hata ulivyoondoka hapo unaniambia sijui kwenu una changamoto, sijui unaenda wapi, nilijua tu.
Hauendi kwenu, ulikuwa unaenda kufanya mambo yako ya ajabu, ila nilijipa muda tu nijue akili za mpumbavu zinaishia wapi. So kesi wa mwanangu, mi kama vyote nilivyovifanya ni vibaya kwenu, amsha. Wale wakatimuliwa. Baada ya kutimuliwa, mwamba akaja geto kwa binti, akaja kumwambia yule mwanamke nimetimua, niligundua baba wa mtoto wako anatembea na yule mke wangu na mke wangu ana mimba yake, nikawatimua wote kudadadeki waondoke. So kama vipi turudi mjengoni, twende na mtoto wetu, maana nimewamisi kinoma. Yani kiukweli ni kwamba kuna muda hata siwezi kuishi bila yule mtoto. Leo bidada ameamua, maana alikataa kabisa, akaona kama amesusa, maana naye ni wakununa huyo. Ameamua kuja na mwamba akampokea na akamwambia kuanzia leo huyu mtoto atamlea kama mtoto wake, iwe mvua iwe jua, kwa lolote litakalokuwa, yeye yupo hapa, ata play part kama baba. Sasa hivi bidada hajarudi kama dada wa kazi, karudi kama mama mwenye nyumba. Mechi inaanza 1-0, mwamba hana matatizo yoyote, baridi litakalokuwa na liwe, baba mtoto kamvalia kibwebwe, utamwambia nini? Sasa kuda dadeki yule muuni aje arudi, anakuja kudai mtoto, cha moto atakiona. Na huu ndo ukawa mwisho wa mzigo wetu. Tukutane tena kwenye kazi zingine zinazofuata. Asante sana kwa support mnaendelea kunionesha.